Karibu sana Plantom Media. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi na kutufanya sisi kuendelea kuwa wa kwanza kabisa kuletea habari zote ambazo zimekuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii, hususan kabisa ikihusiana na ishu nzima za burudani. Kwa hiyo cha msingi tu wewe ni kustick na sisi, lakini vile kuweza kusubscribe katika YouTube channel yako hii ya Plantom Media ili wewe ndio wa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zimekuwa zikiendelea. Kuna msemo ambao mtaani umekuwa ukiingia sana, ama ni msemo ambao umekuwa ukionekana kila siku, ni kwamba hamna mtu ambaye anaweza kaficha maovu yake ama anaweza kaficha tabia zake mbaya then watu wasiweze kuzijua. Ipo siku tu basi watu lazima waweze kutambua kitu ambacho wewe ulikuwa unakifanya kwenye siri, then ipo siku nuruni kitakuja kuonekana. Basi msemo huu unaweza ukapita nao kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ambaye tunafahamu msanii huyu amekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimetokea katika maisha yake, hususan kwenye maisha mazima ya mahusiano yake. So far imekuja kugundulika kwamba Diamond Platnumz amempatia mwanamke mwingine ujauzito, na mwanamke huyu ni mtu ambaye yupo kwenye media. Hapa tunamzungumzia Kim Nana, ambaye hapo awali tuliona Diamond baada tu ya kuachana na Zarina Hassan alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Kim Nana. Tukaona kwenye ile yacht party ambayo walifanya, ilikuwa ni watu ambao wapo karibu sana. Picha mbalimbali zilionyesha Diamond Platnumz akiwa karibu sana na Kim Nana, lakini baadaye ikaja kufahamika kwa sababu Kim Nana yeye anaonekana ni video vixen, tukaja kujua kwamba inawezekana Kim Nana kaja kuonekana kwenye ngoma baadhi za Diamond Platnumz, lakini tukaona ngoma zote ambazo Diamond alikuja kuzitoa baada ya ile issue hakuwepo kuonekana Kim Nana. Kwa hivyo ndio kitu ambacho kilivyokuja kuishia, kaja kuishia kwamba ni skendo kwamba hawa wawili walikuwa na date nini, lakini skendo ikaja kuzimika kidesign. Then baadaye kidogo tukaona mahusiano mapya. Hapa namzungumzia Kim Nana akawa anaingia kwenye mahusiano na mtangazaji maarufu kabisa kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Tibway 360. Walionekana kwenye mahusiano makubwa sana, wakaonekana ni watu ambao kila siku wamekuwa wakipostiana nini, mpaka ikafika mahali Tibway kabisa akaika wazi kwamba anataka kufunga ndoa na Kim Nana. So far maneno mengi sana pia yalivuma baada ya Tibway kuanza kuwa na mahusiano na Kim Nana, watu wakasema kwamba Kim Nana tayari alishawahi kupita kwa Diamond Platnumz. Inaonekana kama Tibway amekuwa anatoka na wanawake ambao tayari wameshatumika zaidi sana, hususan na watu maarufu. Lakini baadaye Tibway mwenyewe akaja kuweka wazi na kusema kwamba yeye haamini kama Kim Nana alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, kwa sababu akiangalia muda ambao wanasema Kim Nana alikuwa anahusiana na Diamond Platnumz, ilikuwa muda huo wao bado wapo kwenye mahusiano, na Kim Nana yeye akasema yeye na Tibway wapo kwenye mahusiano karibia miaka 6. Kwa hiyo inaonekana hata kipindi kile ambacho Kim Nana alikuwa anaonekana na Diamond Platnumz, basi issue nzima ilikuwa inahusiana na ushikaji ama kazi mbalimbali ambazo wao wamekuwa wakizifanya. Nikurudishe nyuma kwenye siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 10 ya birthday ya Diamond Platnumz, tuliona Babu Tale, Romy Jones ni watu ambao pia waliweza kumpongeza Diamond Platnumz kutokana na siku hiyo, wakimpa hongera kwa kumwambia kwamba amezaliwa siku nzuri sana. Lakini vile tunakumbuka hiyo siku ilikuwa ni siku pia ambayo mtoto wake Tanashadonna pia aliweza kuonekana ama aliweza kuzaliwa siku hiyo tarehe 2 ya mwezi wa 10. Kwa hiyo moja ya hongera ama naweza nikasema wish ambazo Babu Tale alizitoa kwa ajili ya Diamond Platnumz na mtoto wake kuzaliwa siku hiyo, alimpongeza na kumwambia kama kitu fulani ya sheria kwamba siku hiyo Diamond Platnumz aliongeza mtoto wa 5. Ukija kuangalia issue ni kwamba Diamond sisi tunafahamu ana watoto watatu kabla ya kuwa na mahusiano na Tanashadonna. Then alipokuja kuwa na mahusiano na Tanashadonna akawa ameunganisha kana na mtoto wangapi? Wa 4. Lakini tukaja tukaona Romy Jones pia akamwambia nimekuwa baba mkubwa wa watoto watano. Kwa hiyo ikawa kama imeashiria kwamba wawili hawa walikuwa wanajua kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea katika maisha ya Diamond Platnumz. Na mara nyingi sana Romy Jones amekuwa ni mtu wa karibu sana. Hata issue ambayo ilikuwa inatokea kwa Hamisa Mobetto kupata mtoto wa pembeni, basi Romy Jones pia alikuwa kwanza kulifahamu hili kutoka kwa kaka yake, kwa sababu yeye pia ni mmoja wa familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo inaonekana kabisa Diamond Platnumz tayari alishawahi kuwa na mahusiano na Kim Nana na wawili hawa pia walishaweza kupata mtoto, lakini hii issue ilifanyika siri. Diamond Platnumz hakutaka kuiweka wazi zaidi kwa sababu alikuwa anaogopa issue nzima ambayo itakuja kutokea isije ikawa kama issue ambayo ilitokea kati yake yeye na Zarina Hassan mpaka wakaja kuachana kabisa, kwa sababu issue ilikuja pale Hamisa alivyotambulika kwamba alikuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz, issue ikawa kubwa zaidi. So huenda hata this time pia ameamua kufanya siri, na Kim Nana mwenyewe pia amekubali kufanya siri ili mradi pia aweze kutunza heshima kati yake yeye Diamond Platnumz na Tanashadonna ambaye ndo mpenzi wake wa sasa hivi aliyeweza kuwa naye. Mpaka sasa hivi haijatambulika kama familia ya Tanashadonna ama Tanashadonna pia ameshafahamu nini kimetokea katika mahusiano yake, ama ameshafahamu kama Diamond Platnumz pia amekuwa na side kid kama yeye anavyoitaga side kid. Lakini kinachofahamika ni kwamba familia nzima ya Diamond Platnumz, hapa nazungumzia Mama Dangote, dada yake na ndugu zake wa karibu, managers wake ambao wote wamekuwa karibu naye Diamond Platnumz sana, ni watu ambao pia wameshafahamu issue kama hii, na ndio maana vile vile walijitahidi kudokeza kidogo ili hata kama siku ikija kusikika basi Tanashadonna asije akashtuka sana.
So huenda vile vile Tanashadonna hakuambiwa kwa wakati sahihi kutokana na hali yake ambayo alikuwa nayo. Na ukizingatia inasemekana tu Kim Nana alipata ujauzito wakati ambapo Diamond Platnumz hakuwa na mahusiano na Tanashadonna. So inawezekana ikawa Tanashadonna yeye ndo alikuja kuingilia uhusiano wa Diamond Platnumz na Kim Nana. Kwa hiyo inabidi tu yeye aridhie kwa chochote ambacho kitatokea, kwa sababu tayari Kim Nana yeye ndo alikuwa wa kwanza kabisa kufahamiana na Diamond Platnumz ukilinganisha na Tanashadonna. Ukikumbuka ukaribu wao Tanashadonna na Diamond Platnumz ulianza mwaka 2018, na hii ilikuwa baada tu ya Diamond kuachana na Zarina Hassan. Tukaona Diamond alipita na mabebezi wengi sana hapa katikati. Kwa hiyo tulishawahi kusikia majina ya wanawake wengi sana ambao alipita nao katikati, lakini katika wanawake ambao tayari alipita nao na walikuja kubahatika kupata mimba ya Diamond Platnumz, basi Kim Nana pia aliweza kuwa na nafasi kama hiyo. Na inasemekana tu Kim Nana baada ya kutambua alikuwa na ujauzito na Diamond Platnumz, basi ilimbidi ajisogeze kwa mwanaume mwingine ili watu ama fanbase pia isiweze kutambua zaidi kama yeye pia alikuwa anahusika na mahusiano na Diamond Platnumz, mpaka baadaye kaja kuletea kabisa yeye kupata ujauzito na Diamond Platnumz. Kwa hiyo in short kilichofanyika ni kwamba Kim Nana akawa karibu sana na Tibway na ikaonekana kama wawili hawa pia wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na Tibway pia alionekana ni mtu ambaye pia amemzimia sana Kim Nana, lakini baadaye mwisho siku mpaka Tibway anakuja kuambiwa kwamba Kim Nana yuko na ujauzito. Then Kim Nana akaja kusema kwamba ujauzito huu ni wa Tibway, kwa sababu pia Kim Nana hakuwa tayari kumwachilia Diamond Platnumz. Kwa hiyo ilibidi aweke siri, ilibidi amtuze siri kutoka kwenye familia, ilibidi aweke siri kwa watu wote. Kwa hiyo ikabidi asingizie mimba hiyo aliyokuwa nayo basi ni ya Tibway. Lakini issue ni kwamba Tibway akaamua kupiga chini kwa sababu tayari pia alikuja kufahamu mimba ya Kim Nana ilikuwa ni mimba ambayo haimuhusu yeye kabisa. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi katika Instagram account ya Tibway ama Instagram account ya Kim Nana, ni watu ambao kwanza pia hawapigi picha pamoja sana, hamna picha ambazo zinawahusisha wao sana kama vile zamani ilivyokuwepo. Maana tunakumbuka zamani ilikuwa Kim Nana ana post picha nyingi sana ikiwa inaonekana yeye yuko na Tibway, lakini vile Tibway alikuwa ana post picha nyingi sana za Kim Nana. Kwa hiyo so far mahusiano haya pia yameonekana kama yamevunjika, na hii yote ni baada tu ya Kim Nana kuweza kujifungua salama. So kwa hiyo Kim Nana aliweza kujifungua mapema sana kabla ya Tanashadonna. Lakini hii issue nzima maisha yake kuwa na ujauzito nini ilifanywa siri zaidi, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanaogopa watu wake karibu isije ikatokea ikafahamika, then ikasababisha Tanashadonna kuja kuachana kabisa na Diamond Platnumz na issue zingine kama hizo. Sababu tayari ingekuwa pia imemharibia foundation yake ya muziki Diamond Platnumz, kwa sababu alishaahidi baada ya ile issue nzima ambayo ilitokea kati yake yeye na Hamisa kwamba aliahidi tena hataweza kuwa mwanaume design hili, na tayari tuliona alimkataa mtoto, issue nyingi sana zilitokea. Kwa hiyo ikawa ameogopa design fulani kama hiyo, ndio maana akabidi aeke siri tena hata na mwanadada huyu Kim Nana, ili baadaye ikija kufanya kuizindua basi iwe wazi kwa Tanashadonna ama kwa familia zake, lakini vile kwa familia yake pia ambayo imekuwa ikimsikiliza ama ikisupport muziki ambao msanii huyu Diamond Platnumz amekuwa akiufanya. Familia ya Diamond Platnumz, hapa namzungumzia mama yake, dada yake pia wamekuwa ni watu ambao wamekuwa karibu sana na mwanadada huyu Kim Nana. Wamekuwa ni watu ambao walisimama na Kim Nana tangia mara ya kwanza kabisa walipofahamu kwamba Kim Nana alikuwa amebeba ujauzito wa Diamond Platnumz, na hii ilikuja kuwa hatari zaidi pale ambapo Tanashadonna pia alikabeba ujauzito wa Diamond Platnumz. Ikawa kama familia inashindwa zaidi jinsi gani ya kuweza kujigawa. Ndio maana tuliona Mama Dangote pia alikuwa na wakati mgumu sana kuweza kuwa karibu sana na Tanashadonna, hata Tanashadonna vile alivyokuwa na ujauzito mpaka anapokuja kujifungua. Ndio maana tuliona trip nyingi sana Tanashadonna alikuwa anazifanya za kwenda Kenya, kwa sababu tayari aliamini kwamba pale nyumbani alikuwa hana mtu mkubwa sana kuweza kuwa naye karibu, kwa sababu Dangote pia alikuwa busy kidesign fulani kulea mimba tena ya mwanadada mwingine kutoka kwa Diamond Platnumz. Hapa tunazungumzia Kim Nana. Kwa hiyo Diamond Platnumz ukiangalia bwana, amekuwa anajua sana kucheza na wanawake, ama amekuwa anajua sana jinsi gani ya kuweza kufiti watoto na kuendelea kujaza dunia. Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz anaitwa baba watano, wawili kutoka kwa Zari, mmoja kutoka kwa Hamisa, mmoja kutoka kwa Kim Nana na mwingine alikuja kumalizia kabisa mmoja kutoka kwa Tanashadonna. Kwa hiyo aidha mpaka sasa hivi hajatambulika hii siri ambayo amekuwa akifanya kati ya Diamond Platnumz, nazungumzia familia yake na Kim Nana. Hii siri mwisho siku ni lini ambayo itakuja kuzinduliwa, lini ambapo watu watakuja kufahamu, familia itakuja kufahamu kwamba Diamond Platnumz pia amepata mtoto mwingine kwa mwanadada huyu Kim Nana, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi Diamond amekuwa na watoto watano. Lakini vile vile licha ya kuwa na watoto watano, watoto hao pia wawili bado hawajaweza kufahamika. Namzungumzia mmoja kwa Kim Nana na mwingine kwa Tanashadonna. Ni watoto ambao bado hawajafahamika majina wala sura zao. Kwa hiyo hii imekuwa kama ni siri fulani hivi ambao wao wameamua kuifanya. Na huenda kama Tanashadonna akija kuambiwa habari nzito kama hii, inaweza ikamkosti mahusiano ya Diamond Platnumz kabisa, kwa sababu ukiangalia wawili hawa ni watu ambao pia Waliweka fungate fulani hivi, Diamond aliweka wazi kabisa baada ya kuanzisha mahusiano yake na Tanasha Donna kusema kwamba yeye atastick na yeye zaidi, lakini wewe tuliona Tanasha aliweka wazi kwamba akisema mwanamume wake, namzungumzia Diamond Platnumz, akitoka nje basi anaamini kabisa yeye hataweza kuwa naye tena. Lakini ukija kuangalia scenario nzima inaonekana ni kama Kim Nana tayari alishaweza kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz hata kabla ya Tanasha Donna kuweza kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kiujumla ni kama yeye ndo kawa jini mkata kamba. Hapa tunazungumzia Tanasha Donna ndo baadaye akaja yeye kuingilia kwenye mahusiano ya watu, then yeye ndo kusababisha mambo mengine kama hayo kuweza kutokea. Kwa hiyo nani alaumiwe, nani ashtakiwe, either Tanasha Donna ama tumzungumzie Kim Nana ndo ambaye amekuja kuharibu mahusiano ya watu. So far usijali, sisi Planta Media tutaendelea kudondoshia zote ambazo zitakuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii, sekta nzima, ili mradi tu kuja mbele yako na kuja kuburudisha kwa habari motomoto ambazo zimeendelea kuwa trending kupitia sekta mbalimbali. Cha msingi tu ni wewe kusubscribe katika YouTube channel yako, lakini vile kugonga kengele ili wewe ndio uwe wa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zitakuwa zinaendelea kuwepo hewani kupitia hapa hapa Planta Media.